Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom mtazamaji, kama ambavyo unaweza kuona hapa ni kanisa la Pentecost Christian Glory Ministry au PCGM kwa Bishop E.J Mwaifwani. Hapa ni Mapenene kwa Maliki Ilemi. Nipende kukaribisha sana wewe mkazi wa nyanda za juu kusini, Mbeya, Songwe, Katavi, Rukwa, Iringa, Njombe, Ruvuma na Tanzania kwa ujumla, katika siku 7 za Mungu kwenda kubadilisha historia yako katika mkutano mkubwa wa kihistoria utakaofanyika hapa viwanja vya kanisa la PCGM kwa Bishop E.J Mwaifwani, na yeye ndiye atakayekuwa mhubiri mkuu akishirikiana nami kuhani na Apostle Gwen Mwandandila ambaye unaniona hapa, mwandishi wa habari na mtangazaji kutoka Baraka FM Radio. Ni mkutano mkubwa sana, ni mkutano ambao utakuwa ni wa kimataifa, ni mkutano ambao utajumuisha watu kutoka maeneo mbalimbali, hususan makanisa ya PCGM kote nchini Tanzania. Hivyo basi, ili Mungu abadilishe historia ya maisha yako katika mwaka 2023, wewe kuwa miongoni mwa wale ambao watakwenda kubadilisha historia. Inawezekana uliambiwa kwamba ugonjwa huo mwaka huu hapa haiwezekani, pengine wana mashaka hautaweza kupita ukaingia 2024. Nikwambie utaingia kwa ushindi na Mungu anaenda kubadilisha historia ya maisha yako. Ndoa imekuwa ikikusumbua kwa sababu hauna mtoto, mambo yanakwenda kubadilika 2023 kabla haujamaliza. Ni kuanzia tarehe 18 siku ya Jumatatu mwezi wa 9 huu 2023 hadi tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2023 siku ya Jumapili itakuwa ni tamati. Tutakuwa tukianza saa 8 kamili za mchana hadi saa 12 kamili jioni. Kuwa miongoni mwa wale ambao watapokea miujiza ya hapo kwa hapo. Usikose, na Mungu akubariki. Na matangazo yanaendelea Baraka FM Radio, lakini pia na maeneo mbalimbali. Hivyo basi nikukaribishe mshabiki wangu Facebook, YouTube, sehemu mbalimbali. Mungu akubariki sana. Najua hutoweza kupita mkutano huu, haujafika hapa, lakini utakuwa ukiendelea kupata katika mitandao yetu ya kijamii. Mungu akubariki sana na karibu mkazi wa Mbeya, Manjerwa, Kabwe, Mbalizi, Mbeya mjini, Soko Matola kule, Ilemi, Isanga, Uyole kule, Salaga, Isyesye huko, Manjerwa katikati hapo Kabwe, Block T kule airport na maeneo mengine ambayo sijataja, pengine Itua, rafiki zangu kule Ivumu, Mwasanga, sijasahau. Mungu awabariki sana, ninawapenda sana na nikutakie heri katika kuweza kubadilisha historia yako mwaka 2023. Naitwa Kuhani na Apostle Kwen Mwandandila wa huduma ya NMYU International Ministries. Bye.